Hello viewers, welcome to Signs TV with me, Ruth Wairimu, and that is my sign name, and my voicing interpreter Irene Chebiwot. Let's focus on our news. As soon as you're going to celebrate Christmas, make sure you enjoy well. Maybe you enjoy very well. And that aside, let's focus on our news. President William Ruto has assured Kenyans that reforms in the National Health Insurance Fund are aimed at ensuring universal health care for all. Speaking when he distributed Christmas gifts to residents of Turbo constituency and neighboring areas at his Sugoi home, Uasin Gishu County, President Ruto said the government was keen to ensure Kenyans do not sell their property to access healthcare. He, however, told off critics of the reforms, saying they were up to no good and were opposed to the transformation of the country. President Ruto added majority of Kenyans who are not in formal employment will now be expected to pay 300 shillings monthly NHIF contributions, down from 500 shillings.
Hakikishe ya kwamba hakuna mtu atauza mali yake tena ili kulipa gharama ya hospitali. Watu wengi, mtu anaenda hospitali hapa referral Eldoret, bili inakuja milioni 1, milioni 2, milioni 3, inauzwa ng'ombe, inauzwa shamba, inauzwa plot, inauzwa nini ndio iende ilipiwe hospitali. Nimesema hata kama wewe ni mtu huna mali, kila Mkenya kwa mara ya kwanza, kwa sababu tumepitisha sheria, wengine wametupeleka kotini, lakini tumepitisha sheria. Kuanzia mwaka ujao kila mtu atapata bima ya afya, kila mtu. Hata yule wewe huna pesa ya kulipa, tutakupatia bima ya afya na tutalipa kama serikali. Wale saa hii mko na NHIF, si watu, hapa watu wako na NHIF? Hebu nione wale wako na NHIF hapa. Bas, nyinyi ambaye mko na NHIF na mnalipa shilingi 500. Sawa? Tumesema tuta assess kama mapato yako iko chini kidogo, tutakupunguzia hiyo 500, utaanza kulipa 300. Mnanielewa? Ndio tuhakikishe ya kwamba hakuna Mkenya anaenda hospitali anakosa kutibiwa kwa sababu hana pesa. Kwa sababu ugonjwa, hakuna mtu anaweka application ya kuwa mgonjwa. Kuna mtu anaweka application ya kuwa mgonjwa jameni? Si mtu anakuja anakuwa mgonjwa kwa bahati mbaya. So tunataka mtu akiwa mgonjwa aende hospitali atibiwe, aende nyumbani. Nawatakia baraka ya Mungu, nawatakia Krismasi njema yenye mafanikio makubwa, na nawatakia mwaka mpya wa 2024.
On to our other news. President Ruto has continued to drum up support for the Affordable Housing Program, saying the government plans to set up 200,000 houses every year. According to the president, so far, more than 120,000 people have been employed in the program. Speaking while distributing food items, which included maize flour, cooking oil, wheat flour, rice and sugar, among others, President Ruto further rallied Kenyans to continue planting trees, saying it's our responsibility to make Kenya greater and not to destroy it.
Panda miti bilioni 15 na kila Mkenya inatakikana upande miti 300 Kila Mkenya upande miti 300. Tutajaribu kupanda miti 300 kila mmoja wetu. Nyumbani kwako, hapo nje, kila mahali, kwa shamba, mahali fulani, tupande miti. Ndio tuweze kuhakikisha kwamba tuko na mazingira, tupate mvua, tuzalishe chakula, tusipate njaa. Si mmesikia tuko na mpango ya housing. Hiyo mpango ya housing tunataka kujenga nyumba 200,000 Kenya kila mwaka. Na mimi nataka kuajiri vijana 500,000 kila mwaka. Januari mimi naanzia hapa Eldoret. Tunajenga nyumba 10,000 hapa Eldoret na mimi nakuja kuanzisha mwenyewe. Na mimi nahitaji vijana zaidi ya 7,000 ama 8,000 watakaofanya hiyo kazi. So tunataka vijana ambao wanakuja pale wafanye kazi. Tujenge nyumba. Hatutaki tena hii mashamba yetu hii ati tunakata, ati tunakatia huyu, tunakatia huyu. Tunataka tuweke mahali ya kujenga nyumba, watu waishi. Lakini
Welcome back to our other news. President Ruto has asked parents to take advantage of the government's commitment to invest in education by taking their children to school. The head of state said the recruitment of 56,000 teachers this year was a clear demonstration that the government gives priority to the education sector. On agriculture, the president said his administration would continue to reform the sector to increase food production. Ruto noted reforms in the sector have seen a 40% increase in food production this year compared to last year.
Tumekubaliana ya kwamba lazima tuzalishe chakula, na mimi najua wengi wenu ni wakulima, si namna hiyo? Mimi nawaambia pongezi sana kwa kuzalisha chakula. Mwaka huu Kenya tumezalisha chakula kuzidi ile ya mwaka uliopita by 40%. Mungu ametusaidia mvua. Mimi niliwaambia nitapunguza gharama ya mbolea. Sasa gharama ya mbolea imetoka karibu 7,000 mpaka shilingi 2,500. Na hiyo mpango tena nimefanya mwaka huu na hiyo mwaka ingine na ile mwaka ingine, kwa sababu njia ya kuhakikisha kwamba tunaondoa njaa ni kuzalisha chakula, si namna hiyo? So mimi nawashukuru sana. Tuwapigie wakulima wetu makofi jamani. Ni kuhakikisha kwamba mtoto wa kila Mkenya anapata nafasi ya kusoma. Na ndio sababu tumeajiri walimu wapya 56,000 Kenya mzima, ndio watoto wetu wadogo waweze kupata nafasi ya kusoma katika shule ya chekechea, shule ya primary, shule ya secondary na hata katika college mpaka university. Na ndio sababu hiyo tumeweka mpango mpya ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wote wanapata nafasi ya kusoma. Tumesema katika taifa letu la Kenya, ili tushughulikie mambo ya mazingira katika Kenya.
On to our other news. The High Court will next week on 27th December 2023 deliver its judgment on the legal ownership of Stay Online Limited, the company that is at the center of a commercial dispute. According to Commercial High Court Judge Alfred Mabeya, the dispute between Kirimi Koome and Desire Muhunza should be decided urgently in order for the 400 million shillings to circulate for the merchants. Justice Mabeya further said that the court had received evidence from Koome Desire documents, Examiner Daniel Kuto and Octavian Sumba, an internet security consultant, will be upon the court to examine their respective evidences and make an informed decision. The dispute pitting the two businessmen involves legal ownership and the beneficiary of Stay Online Limited.
Opening up at the UABA Bank to open the bank account.
Proceedings that you are a director and shareholder of the company, correct?
We have known signatures.
What?
Known signatures.
What other analysis did you do? We dealt with the signatures. The second one?
On to our other news item. The Kenya Forest Service has proposed a plantation forest harvesting plan that will see 5,000 hectares of mature exotic trees harvested and a similar hectareage replanted every year. They say the plan will be a sustainable management of the forest that will not only ensure the economy is well supplied with its timber needs, but will also ensure the trees contribute to the country's GDP by providing opportunities for entrepreneurship and employment. A senior forest officer with the KFS headquarters, Fred Namusinde, said in Embu today that the service plans to ensure that area where trees are felled are replanted the following year so that exotic forest plantations will be felled and replanted in 30-year cycles that will assure the country a steady supply of timber and fuel wood.
Nashukuru serikali kwa kutufungulia misitu tena, sababu wakati ambao misitu ilikuwa imefungwa, tulikuwa tunaenda hasara kubwa sana. Mnaona ilikuwa tuna import mbao kutoka nje, na hiyo sasa ilikuwa wakati ambao tuna import mbao, miti yenye iko kwa misitu yetu naye inaoza na inaenda into waste. Sasa tunapoteza ile foreign exchange, na pia hata industries zetu zenye zinatumia mbao zinaathirika sana. Pia tulikuwa tunaenda hasara kubwa sana sababu wafanyakazi wale wote ambao tumeajiri kazi hawakuwa wanapata kazi. Kwa hivyo kwa sasa tungependa kushukuru serikali yetu kwa kutufungulia misitu, na tumepata kuona kwa hii public participation kwamba watu wengi wanaunga sana sisi tuendelee kuvuna ile miti yenye imekomaa na ile yenye imefikisha muda wa kuvuna.
Ile mpangilio yetu ya kila mwaka tunataka tuwe tukitoa miti kwa msitu katika area ya 5000 hectares. Ile utafiti tumefanya, tunajua hiyo management tutaiweza. Tukikata mwaka huu, mwaka ujao tumepanda. Itakuwa system kama ni ya 30 year cycle, hatutakuwa na mahali ambapo hatuna miti. Na tumejua hii itasaidia wananchi kwa sababu hatutaomba pesa ya kwenda kununua mbao kutoka nje. Hii itasaidia wananchi. Wakati tunapanda, wale wananchi wetu wanaishi karibu na msitu tunawatumia vikamilifu.
Kazi wanatusaidia ni upanzi wa miti, na hao wanapanda chakula hapo ya kusaidia manyumbani, na wanapata pesa kidogo hapo ya kusaidia kwa shule na ile ya kuweka kwa mfuko. Mnajua serikali ya wakati huu tunasema wananchi wafanye nini? Wakuwe na pesa kwa mfuko kidogo.
Wale watu watakubaliwa kuharvest ni wale licensed, si kila mtu ati ukuje ufikirie utanunua. Kwa hivyo ni watu licensed na wacha kupata hiyo license na wamefanya tendering, competitive tendering through government procurement process. Wakitoa ni lazima wa kukuwe na nyundo, kuna kitu tunaita hammer marking. Log ichakatwa ndio ijulikane si, ni ya halali, ni lazima ikuwe hammer marked, na ni lazima yule atakuwa amepewa hiyo harvesting nini kibali, ni lazima huyo mtu alete majina ya watu wale wote watakuwa wanafanya na magari yote ile itafanya hiyo kazi to the end. Wakimaliza, kila mti ikikatwa inaandikwa vizuri sana kwa kitabu, inajazwa kama ni 200 mpaka ikuwe zero. Wakati inakuwa zero, inapigwa line, unaandikiwa exit permit. So there is no loophole at all at all, mambo ya kuiba. Kwa hivyo you are rest assured of that.
I want to appreciate and congratulate the government because whatever we have gone through, the process which will be getting carried on in exposing the plantations, it is very clear from the procurement up to the disposal of the timber, because they are in every stage, it has become very clear. Previously, you could not understand, like the CFA members or even the civil society, but now we have seen how they have laid down the procedures, including the payment. It is through the e-citizen.
Let's have a short commercial break, then we'll be back for more after the break.
Milango haifai kufunga fursa. Inapaswa kuwa njia ya watu kuendelea. Wacha tutumie maoni yetu kama funguo za kufungua usawa kwa watu wote. Wacha tukusanye umbali kwa kuunganisha zamani zetu na mustakabali bora. Wacha tufungue milango mikubwa kwa midogo.
Kuunganisha maisha ya awali na bora yajayo.
Wacha tufungue upeo mpya na mikataba bora zaidi. Na hii itafanya maendeleo kuwa ya kweli kwa kila mtu, kila mahali, kila wakati. Wacha tufungue milango kwa watu, kwa ubora.
KCB ni yetu.
KCB ni yangu.
KCB is mine.
Ni yetu. KCB ni kwa ajili
KCB ni yetu.
KCB ni
For people, for better.